Oya we, nini shida unalala barabarani hapa?
Hapa niko wapi?
Sikize, kwa nini umelala hapa?
Blaza, nimelala ndani na shangaa nimeamkia lamini.
Acheni bangi hizo vijana.
Aya ya ya ya. Ah.
Mkiambiwa msivute bangi mnavuta bangi. Alafu nini?
Mi jana nimelala ndani, yani cha kushangaza nimeamkia lami. Ah. Huyu nimeatimba. Ah.
Aya, nyuka nipeleke nyumbani. Nyanyuka. Acheni bangi hizo vijana. Vijana wadogo mnavuta bangi. Eti ndani. Ona mtu mwenyewe anapopepesuka. Ushaelewa bangi hapo mpaka anataka kudondoka.
Amna blaza, nililala ndani.
Tuondoke huko, tuondoke.
Sasa mbona unachekacheka wewe mwenyewe kwa nini?
Sinajua. Naona aibu ya angalia wewe.
Aibu mbele ya mpenzi kweli?
Eh, sinajua. Ndoto za huko zinawaka, siogopi mtu. Yaani na kamatia tu kama imelogwa.
Masai wa kwangu eh. Kipenzi changu. Unajua kuwa mimi nakupenda sana.
Najua rafiki yangu.
Mimi usiniite rafiki, mi mpenzi wako, sema mpenzi wangu.
Mpenzi yangu.
Nini?
Mpenzi yangu.
Mpenzi wangu, sio mpenzi wangu, sema mpenzi wangu.
Mpenzi, rafiki yangu hivyo hivyo naweza ongea tu.
Unaniferisha bwana, and some kama wewe unakosea kuongea. H. Baby.
Sikilengeza si wanasema baby ni mtoto. Sana nasikia ananiita baby, mimi ni mtoto. Rafiki yangu acha nawe mambo yako.
Ah. Mashallah. Nipate bonge and some.
Wa jameni.
Yellow subai.
Hey! Ila Wamasai yaani hapa mchana kweupe haina hata aibu. Nawe binti na mashuka hayo. Sasa nyie hivi mnajisikiaje mnapokuwa hapa yaani barabarani tena, yaani hamuogopi watu wanapita hapa eh? Ah, kama ni penzi kweli binti umepata hapa hapa kama ni Kigoma kupeleke mwisho wa reli kabisa kule au Burundi Kitega. Shenzi nyie, kuogopa.
Baby, unamjua yule?
Tabala hizo mtu zako zinakuwa mfupi na tisha tisha watu kama namna gani? Ikidondoka hapa ndito ya watu napata maisha magumu. Sinaona mtu zako zinakuwa na tabia mbaya. Mtu la kutisa tu hapa na
mdogo wake ni rafiki yangu na mimi.
Mdogo yake nani? Mbona anashinda elewani?
Ana mdogo wake wa kike ni rafiki yangu.
Amenishtua sana.
Chana nayo rafiki yangu. Na watu mtu asina maelewa. Za watu mjinga mjinga.
Kipenzi, nimekuletea zawadi.
Na zawadi yangu mimi.
Natoka uje huku. Sijai kuona upo na simu.
Rafiki yangu nakaa na simu. Si nikipata shida tu inaondoka yenyewe inaenda asalimia. Sasa natumia simu wenyewe tu hajui hata kutumia simu. Ile Manyara kule hamna hata kuona hata kuna simu ya lumeme ile inaitwa lumeme. Unakuta mataa zimewaka kila mahala. Ila ule unakuta asigisa imejaa. Na tochi ile natumika na tochi. Inaenda jirani, naenda kule kwa boma nyingine. Naenda boma nyingine inawasha tochi kama ni usiku.
Sawa. Mimi hapa nimeamua nikununulie simu tuwe tunawasiliana, maana tunajua muda mwingi huwa nakuwa kazini. Sasa kwangu naona kama ni shida, ndio maana nimeamua nikununulie simu tuwe tunawasiliana.
Sasa baba hata kama nanunulia simu, najua kabisa yenyewe hajui hata kutumia simu. Eh? Inaona tu mtu inabonyeza. Imekoma darasa la tatu. Eh? Na sasa vipi kutumia simu rafiki yangu?
Kuhusu hilo usijali, nitakufundisha jinsi ya kutumia simu. Hafu na hizi nguo hizi sitaki uwe unavaa, maana unaitia aibu. Ukiangalia huku hakuna mtu ndo anayevaa mashuka, mtu ndo anavaa pamba zake kali. Nakununulia hadi nguo za kuvaa. Haya mashuka utayachoma moto. Sawa.
Baba wacha kusema mashuka yangu na choma moto. Najua hii mavazi anaheshimika kule Manyara. Eh? Sasa nasema nachoma mavazi. Najua Mungu na guys naona we. Na kuangalia namna hii. Unasema nachoma mavazi. Acha mambo yako rafiki yangu. Kama naamua nunua nguo inanunulia tu yenyewe natulia. Na moja moja asubuhi kama hajaona inapendeza yenyewe inavaa. Ila mavazi kama hii siwezi acha kuvaa rafiki yangu. Inakosea yenyewe.
Sawa, hamna shida, utakuwa unavaa ukienda kwenu, lakini kwa hapa inabidi utayatoa kwa muda, maana tukiongozana, mimi nimevaa vizuri, wewe umevaa mashuka, nadhani kwa tunaendana.
Wale kama naona saa ndani naweza ondoka. Na kule Manyata ule una moto moja malie na nisubiria kule. Eh?
Haya, sawa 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 baby, sawa. Na fumba macho nikupe zawadi yako.
Hapo nafumba macho sana ndio nakosea. Sasa mtu badala inaambia akodoa jicho namna hii angalie zawadi inaambia afumba macho. Sasa hiyo zawadi naona namna gani?
Zawadi haionyeshi.
Wallahi wacha mambo yako rafiki yangu. Kama haiwezi ambia mimi tazama macho namna hii angalie zawadi, basi haiwezi fanya kitu ingine.
Sawa, hamna shida.
Rafiki yangu nanunua simu namna hii. Ina umenunua wewe?
Yeah.
Sasa umenunua shilingi ngapi rafiki yangu?
Milioni 1.
Milioni 1 rafiki yangu. Basi rafiki yangu mimi nawasa kitu moja. Hapa tunaenda tunauza 500,000, tunatumia mama yetu mimi, mama yangu le kijijini. Natumia hela inanunua ng'ombe. Na shida imejaa kwa kichwa.
Ukiuza hii simu ni sawa umeniuza mimi. Sawa. Kwa hiyo hii simu ni ya mawasiliano tu. Hairuhusiwi kuuzwa.
Wallahi bora singenunua hata ile simu ya batani. Sana nunulia simu kubwa namna inajua namna hii kubonyeza, eh? Kama nabonyeza namna gani?
Upo na mimi afu utumie simu ya batani. Hivi unaona kama utakuwa sawa?
Aya, kama naenda miguu kule naenda kupeleka salamu sana shindani kutumia hiyo mambo kama inavyosema.
Sawa, wewe kama unataka na hiyo simu ndogo usije nitakununulia. Ila hii sitaki.
Rafiki yangu hamna shida, imeelewa. Hamna aibu rafiki yangu.
Unaona aibu?
Eh, hajawahi fanya mambo kama hii. Unajua tena.
Kata mama yako hujawahi kumkisi.
Mama yangu ni hisi tabia mbaya naonesha watoto hiyo. Mtu mzima naenda malambaramba makuwa nyesu kali. Eh?
Unaishe ise.
Mtu sa mjini sina maajabu. Nakuta mtu mzima naenda kulamba lamba mtu. Makwa sukali rafiki yangu. Ha.
Masai.
Nacheka hii ndivyo nayo.
Oh. Ah, na mimi.
Na saa yenyewe na saa kidogo. Na yenyewe lazima ikulambe kwa namna hii rafiki yangu, hii mambo ya lamba na lamba na inakuwa namna gani?
Huoni raha?
La yenyewe inaonekana. Na basi sawa rafiki yangu.
Hata kuhisi hamna.
Basi sawa.
Na sawa, twende.
Naenda wapi?
Twende nyumbani.
Naweza enda tu naacha yenyewe hapa na yapige mazoezi kidogo ya kubonyeza bonyeza. Napeleka ile ndito pale nyumbani inafundisha yenyewe kubonyeza bonyeza. Kuna ile muke ya nanili ya ile mwanya. Na mtu inaita manya huko. Ya.
Hapana, inabidi twende wote.
Anaenda kwa ile mwanya pale na wewe naenda. Baba la anataka leta matatizo ipokuswe.
Twende wote.
Naenda.
Twende nyumbani.
Pale kama ni kwenda pale achane njia yapo sawa. Lakini kama nataka ende kwa nyumba ya mwanya ile inamilikiwa mimi, hapana rafiki yangu nakosea.
Tutaachana pale njiani. Yo utaenda kumanya kazini.
Sawa rafiki yangu hapo sawa. Naweza busu naenda mara nyingine. Imenokewa. Hapo sasa itapiga manyata yote naambia imepata ndito inajua mapenzi. Ah basi naitwa ondoka rafiki yangu.